Habari kutokea Chadema, ndugu yetu rafiki yetu Gerva Lyenda, kuzungumza mengi, na tulikuahidi toka awali kwamba tutazungumza naye hapa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Mambo anasemaje?
Safi.
Hatujaonana mwaka huu kumbe.
Bwana, heri ya mwaka mpya.
Na kwako ndugu yangu.
Mnaendeleaje? Naona afya imeimarika ndugu yangu.
Hivi afya kuimarika mnapima kwa unavyoona eh? Amuangalii kwamba huyu mtu kana anaumwa.
Ukiangalia siha imekaa vizuri vizuri, hapa barabara.
Unaona kabisa imeimarika Haya, wanaongereni sana kwa miaka 33. Sasa hii ni hongera ambayo inaenda sawa na sawa mama na pole, lakini poleni mmempoteza mzee Mtei, Edwin, lakini ndio mambo ya Mungu. Hongereni sana kwa miaka 33.
Bwana asante, na ni kweli sasa hivi tupo kwenye tamu na chungu.
Tamu na chungu.
Yaani tunasherehekea kuzaliwa na kuna kifo.
Lakini wakati mwingine pia maisha ya mzee Mtei ni kama kusherehekea.
Sahihi.
Amefanya mengi sana.
Na miaka 94 si haba.
94 si haba kwa duniani hapa.
Mungu ametoa miaka 70 nadhani ya kuishi.
Ndugu yangu mchungu anaitafuta 30 50 haioni. Kila akiangalia mbele haoni 50.
Ya, kwa hiyo tunasherehekea ile tuzo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia mzee wetu Edwin Mtei ambaye ni gavana wa kwanza wa Tanzania. Ameshika nyadhifa mbalimbali, waziri wa fedha na vitu kama hivyo. Na ni mtu ambaye aliweka misingi mizuri sana ya fedha kwenye taifa letu. Kwa hiyo alifanya vitu vikubwa sana.
Hongereni sana. Miaka 33, ukipewa nafasi ya kutoa tathmini ya chama kitaasisi, unaweza ukazungumza nini kuanzia mwaka ambao mzee Mtei anakabidhiwa cheti cha chama kwamba sasa ni chama halali mpaka leo? Unaweza ukatoa tathmini gani ya ukuaji wa taasisi?
Chama kimekuwa sana, kimekuwa sana, lakini nilitaka nianzie nyuma kidogo kabla ya mwaka 93. Unapozungumzia mzee Chadema unazungumzia mtu kama mzee Mtei. Yeye ndio mwenyekiti wa kwanza wa chama na yeye ndio aliongoza ile jopo la kuhakikisha hiki chama kinaanzishwa. Sasa kwa nini ilikuwa hivyo? Mzee Mtei alikuwa ni mwajiriwa wa serikali. Ameshika nyadhifa mbalimbali ikiwepo ndio gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania, BOT. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ana mawazo na sera tofauti na namna ambavyo Nyerere alikuwa anaongoza nchi. Yeye alikuwa anapingana na Mwalimu. No, Mwalimu, namna unavyoendesha nchi mimi nadhani haipo sawa sawa. Hizi sera za ujamaa na vitu kama hivyo, mimi siziafiki, naona hazitalipeleka taifa letu sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo mzee Mtei ni mtu ambaye alianza kumpinga Mwalimu Nyerere wakati huo ni mfanyakazi wa serikali, lakini hakuishia kumpinga hivi hivi tu. Ilipotokea tuseme hiyo fursa ya kuja kurejeshwa kwa vyama vingi. Mnafahamu vyama vingi vilikuwepo wakati ule Nyerere anapambana na wazungu mpaka tumepata uhuru, kulikuwepo na mfumo wa vyama vingi. Ndio maana sio TAA TANU vilishiriki uchaguzi sambamba na vyama vya wazungu. Lakini Nyerere alivyoshinda urais na nchi kupata uhuru, akaua mfumo wa vyama vingi Mwaka 67 akaua mfumo wa vyama vingi, ukabakia mfumo wa chama kimoja.
mwaka 67.
CCM ndio chama kinashika hatamu kipindi hicho. Sasa likaja vuguvugu hapa miaka ya 80 mwishoni. Vuguvugu hilo liliongozwa pamoja na mzee Mtei, wakiwemo watu wengine wengine akina Mabere Marando na watu kama hao. Ndio mwanzo kabisa ikaanzishwa NCCR Mageuzi. Hii ilikuwa kama ni jopo fulani la wanaharakati, walikuwa wanakaa wanakutana, wanazungumzia masuala ya siasa za nchi, wanazungumzia mustakabali wa taifa, wanapigania mfumo wa vyama vingi. Sasa mwanga ulivyokuwa unakuja kwamba no, vyama vingi natakiwa viwepo, Mtei na wenzake ndio wakaanzisha Chadema. Kwa hiyo mzee Mtei yeye hakuishia kumpinga tu Nyerere kwa maneno. Aliamua mimi huyu ninampinga na CCM yake, sasa mfumo wa vyama vingi unakuja, naanzisha chama cha siasa ambacho kitampinga Nyerere pamoja na chama chake kisiasa. Chama kikaanzishwa mwaka 92 kikawa rasmi, lakini mwaka 93 ndio tarehe 21 Januari ndio kikapewa cheti cha usajili Jana miaka 33 iliyopita.
jana hiyo.
Kwa hiyo Chadema ikaanza pale. Sasa ukiangalia trend ya Chadema miaka yote grafu imekuwa inapanda. Tunazungumzia baada ya kupata cheti mwaka 93. Mwaka huo 93 nadhani mwishoni au mwaka 94 mwanzoni kulitokea na uchaguzi wa by election, uchaguzi mdogo jimbo la Kigoma mjini.
Wakati wa NCCR ndio kinaonekana chama kikubwa cha upinzani. Chadema nacho kipo. Sasa jimbo lile kukawa na mjadala kati ya NCCR na Chadema, nani mgombea sahihi atakayeshindana na CCM. Vyama vyote hivyo viwili vikaona kuna mtu mmoja anaitwa Walidi Kaburu. Wakasema huyu anaweza kusimama hapa na akawa candidate mzuri wa kukompiti na CCM. Wakati Walidi Kaburu yuko zake Marekani, ni mkufunzi chuo fulani kikuu kule. Sasa NCCR Mageuzi walikuwa hawana hela ya kwenda kumshawishi jamaa na kumtoa Marekani kumleta Tanzania agombee. Sasa Chadema wakati huo mzee Mtei alikuwa governor wa BOT, katibu mkuu wakati huo alikuwa mzee Bob Makani, naye alikuwa mfanyakazi wa BOT. Freeman Mbowe kijana alikuwa mfanyakazi wa BOT. Kwa hiyo ni chama fulani kilikuwa na watu wenye hela
Wenye financial muscle.
kulikoni NCCR Mageuzi. Kwa hiyo jamaa wakapiga mchango pale, mtu akatumwa kwenda Marekani kumshawishi Walidi Kaburu aje agombee. Akawaelewa. Yule bwana akaacha kazi, akaja akagombea na akashinda. Huyo ndo alikuwa mbunge wa kwanza wa upinzani kuingia bungeni wa Chadema.
Chadema
Sijui umenielewa eh? Ikaja mwaka 94. Zamani unajua sasa hivi uchaguzi mkuu tunachagua wabunge, madiwani na rais kwa pamoja.
na rais.
Zamani ilikuwa wanaanza kuchaguliwa madiwani mwaka huu, alafu wabunge na rais mwaka unaofuata.
Kama ilivyo sasa kwamba serikali za mitaa afu unafuata
Yes, kwa hiyo madiwani walikuwa wanachaguliwa kama msimu wa serikali za mtaa.
za mitaa.
Sasa mwaka 93 nataka niwapitishe kidogo kwenye hilo swali lako, trend ya Chadema tokea ilivyoanzishwa mpaka sasa hivi. Mwaka 94 Chadema tulipata madiwani 13. Hatukupata halmashauri hata moja. Tukapata hiyo mwaka 94, hiyo mwaka 94. Mwaka 95 tulipata wabunge wanne. Sawa eh? Tulipata jimbo la Karatu, jimbo la Rombo, Kigoma mjini na viti maalum tulimpata mmoja, Mama Mary Kabigi. Alikuwa ni mmoja wa wajumbe wa kamati kuu mwanzoni kabisa, na alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa hiki chama. Alikuwa anatokea Mbeya. Hiyo ni mwaka 95. Tunakwenda mwaka 2000. Mwaka 2000 tulipata madiwani 45. Sawa eh? Tulipata madiwani 45, tulipata halmashauri mbili ya Karatu na Hai. Wabunge tukapata watano kutoka wanne. Majimbo akiwa wanne na viti maalum mmoja. Tukachukua jimbo la Karatu na kwa mara ya kwanza Freeman Mbowe akashinda jimbo la Hai. Moshi mjini tukashinda na Kigoma mjini tukashinda. Na viti maalum tukampata Mama Grace Kiwelu, mnamfahamu nadhani. Ndio kwa mara ya kwanza anaingia bungeni, ilikuwa mwaka 2000. Tunakwenda mwaka 2005 tukapata madiwani 102 kutoka 45. Nadhani unaona hiyo grafu inavyokwenda. Tukapata halmashauri mbili, tuka maintain zile za mwaka 2000. Wabunge kutoka watano tukapata 11. Na katika hao 11 ndio kwa mara ya kwanza Halima Mdee aliingia bungeni mwaka 2005 na kijana Zitto Kabwe akaingia bungeni. Urais tukasimamisha kwa mara ya kwanza. Yaani miaka yote, mwaka 95 tuliunga mkono NCCR Mageuzi, mwaka 2000 tuliunga mkono CUF. Mwaka 2005 ndio chama kwa mara ya kwanza kikasimamisha mgombea wa urais Freeman Mbowe.
Na ilikuwa kimkakati.
Naam?
Na ilikuwa kimkakati.
Yani tulikaa tukaona sasa no. Unajua hivi vyama, na ndio linakuja lile swali, kwa nini vyama viungani Tanzania? Unajua kuna ile dhamira ya kweli ya kupambana na mshindani wenu, Chama cha Mapinduzi. Kwa saa nyingine mnakaa mnaona sawa tunaunga mkono hao wenzetu, lakini je, dhamira ya dhati ipo ya mapambano?
Dhamira ipo.
Kwa hiyo mwaka 2005 chama kwa mara ya kwanza, hapo tunazungumzia miaka 12 baada ya chama kuanzishwa, tuliachana na chaguzi mbili bila kugombea urais, tunaunga mkono wenzetu.
Baada ya kuanzishwa.
Kwa hiyo kwa msimu wa tatu chama tukasema no, tusimamishe mgombea urais. Wakati ndio Mheshimiwa Freeman Mbowe mwaka uliopita amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama taifa, akichukua mikoba ya Mheshimiwa Bob Makani, naye ni marehemu sasa, ambaye Bob Makani ndo alikuwa katibu mkuu wa kwanza, wakati huo Mtei ndio mwenyekiti wa kwanza.
Alishinda ubunge.
Mtei aliongoza mwaka 93 mpaka 98 akaachia.
Wa chama.
Wakati huo nadhani alikuwa na miaka 64 akaacha. Akaja Bob Makani ambaye alikuwa ni katibu mkuu wake, akachukua akaongoza chama kuanzia mwaka 98 mpaka 2003 2004 ndio kijiti akachukua Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ndio mwenyekiti wa tatu wa chama taifa.
Freeman Mbowe.
Kwa hiyo tukasimamisha Mheshimiwa Mbowe kama mgombea urais, akapata kura hizo 670,000 ndizo ambazo walimtangaza. Mwaka 2010 kutoka madiwani 105 wa mwaka 2005 tukapata madiwani 589.
Maana ukuaji huu.
Mwaka 2010 hiyo.
Tumekuwa, yes. Tukapata halmashauri 7. Sawa sawa, Tukapata wabunge 49. Chama kinazidi kukua kutoka 11, wabunge 49, majimbo yakiwa 24 na wabunge 25 wakiwa ni wa viti maalum.
Kutoka 11.
Sasa hapa ndio wakaingia kina Mheshimiwa Susan Kiwanga, Mama Susan Limo,
Era ile ya kwao hiyo.
Yes.
Kina Tundu Lissu hapo.
Mwaka 2010 hiyo ndio watu kama kina Sugu waliingia bungeni kwa mara ya kwanza. Tunakwenda mwaka 2000 na tukamsimamisha mgombea urais Dr. Wilbrod Slaa, akatangazwa kwa ushindi wa kura 2,300,000 hivi, kutoka 670,000 mpaka 2,300,000.
Sla. Kama milioni 2.
Na hizo ambazo tulitangaza kwamba nyinyi mmeshinda hizi, kwa sababu bado sisi tunalalamikia hii vita unayoiona kulalamikia tume huru ya uchaguzi, katiba mpya, sisi hatukuianza leo. Tokea kipindi hicho tulikuwa tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tulikuwa tunahitaji hii mifumo ya uchaguzi iwe ya huru na haki. Kwa hiyo kipindi chote kwa sisi tunasema tulikuwa tunatangazwa kwa sababu uwazi ule wa 100% au japo 80 tulikuwa tuone.
2015.
Mwaka 2015 tulipata madiwani 1108 kutoka 500 na kitu. Karibuni tulidabo. Sawa, tukapata halmashauri 25. Tukapata wabunge 74 kutoka 45.
Mgombea urais hapo Edward
Mgombea urais Edward Lowassa.
Mgombea urais alikuwa Mheshimiwa
Lowassa
Lowassa.
Lowassa,
2015.
15 hiyo.
ambapo naweza nikasema ndio kipindi ambacho Chadema tulipata mafanikio makubwa zaidi kwa in terms of kutangazwa. Kwa sababu sisi tunaamini Lowassa alishinda.
Kama chama mnaamini hivyo?
Kama chama tunaamini hivyo kutokana na takwimu zetu hizo zikusanya na utafiti tuliofanya, tunaamini Lowassa alimshinda Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini yaliyotokea yametokea. Magufuli akawa rais.
Kama mshindi. Kwa mkawa amepata mafanikio hapo. 2000 kutokea hapo.
Tumepata mafanikio. Sasa kutokea hapo sisi kama chama tunasema angalau kwenye rekodi zetu kwamba nchi ilifanya uchaguzi mwaka 2015. Yani angalau unaweza ukajustify hata kama ni uchakachuaji, labda kuonewa kidogo, unaweza ukajustify. Lakini 2020 unaweza ukaangalia tulikuwa na wabunge 74, mwaka 2020 tukawa na mbunge mmoja. Almost tukawa hatuna diwani. Uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa almost tulipata vijiji 0. Sasa katika hali ya kawaida tu bila kutumia rocket science, yani unaweza ukajaribu kufikiria chama ambacho trend ilikuwa inapanda hivyo, alafu ghafla kinapata wabunge 0, madiwani 0, wenye viti wa serikali za mitaa 0. Ukitumia tu akili ya kawaida ya kuvuka barabara, utaona kuna kitu hakipo sawa sawa. Sasa je, hakipo sawa sawa ndani ya Chadema? Na niwakumbushe mwaka 2020 mgombea wa Chadema alikuwa Tundu Antipas Lissu. Alikuwa wa moto balaa.
2020. Sawa, 2025 hamkushiriki uchaguzi. Tuachane na hiyo kama historia ilivyo. Mna mwaka mmoja kwenye uongozi wa chama kwa sasa. Manake mwaka jana Januari ndio mlipata uongozi mpya.
Januari 22 kama leo.
Januari 22 kama leo mlipata uongozi.
Ndio.
Mzee Mtei ameondoka. Mmewahi kufanikiwa kupata nafasi ya kuzungumza naye kama, mimi natamani kuita Chadema mpya, kama chama chenye uongozi mpya baada ya muda mrefu kuongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe? Mmewahi kupata nafasi ya kukaa na Mzee Mtei walao mkasikia anacho mtazamo yake?
Kuhusu siasa za Chadema.
Ndio, mzee Mtei mara kadhaa viongozi wetu wakuu walikwenda kumtembelea. Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti, aliwahi kwenda kumtembelea. Tundu Lissu aliwahi kwenda kumtembelea, katibu mkuu Mnyika aliwahi kwenda kumtembelea, Amani Golugwa ambaye sasa hivi ndio naibu katibu mkuu aliwahi kwenda kumtembelea. Na wakati tunaingia kwenye mfumo wa kadi zetu za kidijitali, katibu mkuu John Mnyika alikwenda pale na Mheshimiwa Amani Golugwa, wakati wa Amani Golugwa ni katibu wa kanda ya kaskazini, walikwenda wakampatia kadi ile namba 1 ya chama. Kwa hiyo ni mzee ambao mara nyingi viongozi wetu wakuu wamekuwa wanakwenda wanachukua ushauri kwake, busara zake, wanampa feedback ya nini kinaendelea, maana unajua umri nao ulikwenda.
Chama.
Kwa hiyo unaweza ukaona akakosa fursa ya kufuatilia mijadala kwenye mitandao ya kijamii na kwenye mainstream media.
Akufuatilia.
Kwa hiyo chama, viongozi walikuwa wanakwenda mara kwa mara wanampa updates na wanachukua maoni yake.
Unadhani Chadema ya sasa inayaishi aliyoyatamani au aliyoyafanya Mzee Mtei au waasisi wa aina ile? Kwa sababu nimeona miongoni mwa swali lililoulizwa msibani juzi pale, ikajibiwa kwamba Mzee Mtei hakupenda siasa za malumbano, hakupenda mabishano, alitaka siasa za kistaarabu. Nikatamani kufahamu kutokea kwenu nyie, mnayaishi maisha ya Mzee Mtei kwa kiasi gani kama uongozi?
Tunayaishi maisha ya, nadhani chama chetu kinayaishi maisha ya mzee Mtei kwa asilimia karibuni zote, kiwango kikubwa cha asilimia ambazo zinatakiwa, kwa sababu mzee Mtei aliamini kwenye kupigania demokrasia, aliamini kwenye ule ushindani wa kweli, sio ushindani wa kisanii sanii wa bla bla, no. Alikuwa anataka kabisa mageuzi yafanyike kwenye taifa letu na CCM ikae pembeni na chama kingine ambacho kina maoni mazuri na mtazamo mzuri kiweze kuongoza nchi. Na ukiangalia Chadema hasa ya sasa, nadhani ndio maana unaona tuna kesi nyingi, tumefungwa, sivyo haturuhusiwi kufanya siasa, yani hatuingii ofisini, tuna makesi kibao, mwenyekiti wetu yuko ndani kwa mwezi karibuni huu wa 9, hatujashiriki uchaguzi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya misimamo yetu. Hii misimamo ambayo chama sasa hivi kipo nayo ni misimamo bila shaka alikuwa nayo marehemu mzee Mtei.
Alikuwa nayo marehemu Mzee Mtei. Bana, mimi nikukumbushe kwamba tupo na Gervalienda, mkuu wa kitengo cha habari wa Chadema. Tunazungumza mengi na wewe uliza maswali yako kupitia 0683 80 29 66. Lakini nikukumbushe kuhusiana na Azam TV ambapo tumewasha moto tena na tumekurudishia bei yetu ya zamani, na safari hii ni balaa zaidi kwa sababu kisimbuzi na antena yake ni shilingi 39 pekee, kisimbuzi peke yake ni shilingi 29,000, na unapata yote haya zote sehemu zote zinazouzwa kisimbuzi cha antena cha Azam TV. Mwamba wa hali ya hewa anarudi kwa nguvu zaidi, ligi zote kubwa kumbuka zipo huko, tamthilia kali, filamu za kibabe, vyote vikiwa ni kwa ubora na kwa ukubwa zaidi. Na usisahau kulipia kifurushi cha shilingi 28,000 peke yake, na dunia ya burudani inakuwa mikononi pamoja na machoni mwako. Azam TV tumekiwasha, sasa ni zamu yako. Tunarudi baada ya mapumziko mafupi kuendelea kuzungumza hapa na rafiki yetu kutokea Chadema.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
93.7, 93.7 East Africa Radio Arusha.
Together tunawakilisha.
Azam TV tumewasha moto tena, tumewarudishia bei yetu ya zamani, na safari hii ni balaa zaidi. Kisimbuzi na antena yake 39,000 pekee, na kisimbuzi peke yake ni shilingi 29,000 tu, na unapata yote haya sehemu zote zinazouza kisimbuzi cha antena cha Azam TV. Mwamba wa hali ya hewa amerudi kwa nguvu zaidi. Ligi zote kubwa ndani, tamthilia kali ndani, filamu za kibabe ndani, yani vyote kwa ukubwa na ubora zaidi. Usisahau lipia kifurushi cha 28,000 tu, na dunia ya burudani inakuwa mikononi na machoni mwako. Azam TV tumekiwasha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho The Interview.
Bado tupo kwenye The Interview, dakika 10 kuelekea kwenye news update itakapofika saa 2 kamili, lakini kibiashara zaidi itakapofikia saa 2:15. Sisi bado tupo hapa na Gervalienda, mkuu wa kitengo cha habari kutoka Chadema. Of course, pate pia walau kwa uchache kinachoendelea. Najua msiba una mazungumzo, wasemaji wengi ni wa familia, upo chini ya familia, lakini pia chama kina ushiriki wake. Nimeona viongozi wengi wamekwisha fika kule, kina Amani Golugwa wapo. Nini ambacho kinaendelea kwa chama kuhusiana na kinachoendelea pale msibani?
Tupo viongozi kama mlivyoona jana walifika pale wakiongozwa na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa alifika msibani, lakini yupo pale mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Unajua chama chetu ukishakuwa mwenyekiti wa chama taifa, hata ukitoka madarakani unaendelea kuwa mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ambayo ni ngazi ya juu kabisa ya maamuzi ya chama.
Kudumu.
Kwa hiyo uwepo wa Mheshimiwa Freeman Mbowe pale, ndio maana uwepo wa chama upo kwa sababu yeye ni mjumbe wa kamati kuu.
Mjumbe wa kamati kuu.
Kwa hiyo chama kipo, na nitumie fursa hii kuwaomba wenzetu wa kanda ya kaskazini wanachadema wafike kwa wingi kwenye huu msiba wa Mheshimiwa mzee wetu Mtei, muasisi wa chama. Lakini pia kuna watu toka kanda tofauti tofauti. Kuna mabasi yatakwenda kuanzia leo, kesho yatakuwa yanaelekea kule kwa ajili ya kwenda kushiriki mazishi ya mzee Mtei.
Naibu katibu mkuu wa chama Amani Golugwa jana wakati anazungumza pale msibani akasema msiba huu pia utatumika kama fursa ya kutibu, kuponya majeraha na kusema ukweli. Kwa kiasi gani mnauona huu msiba unaweza ukaendelea kukiunganisha chama?
Sio kukiunganisha chama, nadhani alikuwa anamaanisha kusema ukweli na kutibu majeraha kwa watu ambao watafika pale, kwa sababu msemaji wa familia kwenye ule msiba Mheshimiwa Freeman Mbowe alisema huu msiba ni shirikishi, kwamba watu wa vyama vyote ni ruksa kuhudhuria na hakuna atakayebaguliwa. Sasa unajua watu hata mkiwa kwenye sintofahamu, lakini huwa mnaunganishwa kwenye misiba ama kwenye sherehe. Sasa tupo kwenye msiba na Mheshimiwa Mtei marehemu amehudumu kwenye hii serikali. Na unaona huu msiba BOT ndio kama wana nadhani mmeona BOT ndio kama wameubeba kuhakikisha kila kitu yes, mtumishi wao mstaafu.
Mtumishi wao pia mstaafu.
Kwa hiyo watu wa vyama tofauti tofauti watakwenda. Kwa hiyo bila shaka unajua msibani nako kunakuwa na vijembe vya hapa na pale, kuna mazungumzo, mnakaa sasa, tumekutana kwenye msiba bwana, yaliyotokea yalikuwaje ndugu yangu?
Watashiriki pale.
Tumekutana hapa, kwa nini yalikuwa vile? Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Amani Golugwa alikuwa anamaanisha hilo kwamba watu wa kada za vyama tofauti tofauti watafika, basi vitu vichache vitazungumzwa na uwezi ukajua watakayozungumza pale yanaweza yakazaa kitu gani kuelekea mbele.
Kada mbalimbali watakutana pale. Kitu gani? Muda wetu sio rafiki sana, tuna dakika kama 5 hivi. Mkuu wa kitengo cha habari pia unaweza kuwa una ufafanuzi mzuri kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana. Nimeona taarifa za jeshi la polisi, nimeona taarifa za chama, wanachama wenu, makamu mwenyekiti akiweka kwenye mitandao yake kuhusiana na jinsi ambavyo wanadai kuzuiwa kufanya shughuli za kuadhimisha miaka 33. Polisi wanasema kwa mfano Mbeya mlikuwa mnahamasisha kufanya mkutano bila kibali. Hizi shughuli za kuadhimisha miaka 33 mlikuwa mnazifanya kwa staili gani?
Shughuli hizi ni wanachadema wenyewe kufanya kumbukizi ya miaka 33 ya chama. Lakini kile kilichotokea Mbeya sio hata kuzuia, kwa sababu polisi walikwenda mpaka kushusha bendera ya chama. Na unajua sisi tulitangaza kwamba hizi siku 7 za maombolezo bendera zipepee nusu mlingoti. Sasa watu wameweka bendera nusu mlingoti, polisi wanakuja wanaishusha bendera, kitu ambacho tulijaribu kuwapigia simu kutafuta ufafanuzi kwa nini wanafanya jambo lile, lakini hawakutupa ushirikiano wa kutosha. Lakini tujiulize, chukulia hata kama Chadema walikuwa wanafanya kazi za siasa, tuchukulie engo hiyo, polisi wana huo wajibu, kwa sababu kama mahakama imetoa zuio,
Na ndio hicho ambacho nazungumza kwamba Chadema imezuiwa kufanya shughuli za kisiasa.
yes, yani wewe mahakama itakapokupa zuio usifanye jambo fulani, utakapolifanya ni mahakama sasa itakuadhibu kwamba umedharau amri ya mahakama.
Inaweza pia inaweza kudedicate jukumu hilo kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Walidedicate lini?
Ndio nauliza kwamba inawezekana pia kudedicate, lakini
Inawezekana ndio, lakini walidedicate lini na shughuli zipi hizo ambazo yani hapo Mbeya zilikuwa zinafanyika jana? Wote tulikuwa tunaangalia. Haya, polisi walisema Chadema walikuwa wanafanya kazi gani? Walikuwa wanafanya mkutano wa hadhara au walikuwa wanafanya nini?
Wanasema taarifa zimewafikia kwamba kuna viongozi wanahamasisha watu wakusanyike kufanyike mkutano.
Mkutano upi?
Ndio tunauliza nyewe, Chadema mlikuwa na mkutano jana Mbeya?
Hatukuwa na mkutano wote. Kwa hiyo nadhani
Ila mlikuwa mnafanya nini jana Mbeya?
ni watu kukaa kufanya kumbukizi tu. Mnakaa mnapiga story.
Ambayo sio mkutano.
Sio mkutano, sio mkutano.
Tamani nifahamu sifa ya mkutano ni ipi na watu kukaa ni ipi.
Ndio hiyo sasa wao inabidi watueleze. Sifa, yani kwamba sasa ifike mahala, yani mimi mwanachadema nikikaa na mwanachadema mwenzangu ni kosa. Yani tusikutane wanachadema. Nadhani sio hivyo. Unapozungumzia shughuli za kisiasa unaona kabisa kuna yani kuna quality fulani kwamba hii ni shughuli au jamaa anafanya shughuli ya kisiasa.
Zuio ambao mmepokea kwa mahakama zinabainisha nini?
Linawataka msifanye nini?
Zuio lile, jambo la kwanza ni batili.
Ila linawataka msifanye nini?
Jambo la pili inakuja hapo sasa kwamba kitu gani tunatakiwa tufanye na kitu gani tusifanye. Tafsiri ya kwanza ambayo sisi tunayo, wajumbe wa yani ile bodi ya udhamini imesimamishwa kufanya shughuli zake. Ndio maana unaona vifaa vyote vya chama sasa hivi haturuhusiwi kuvitumia, pamoja na katibu mkuu ambao wale walishtakiwa. Yaani wale walioishtaki chama, yule Saidi Isa na wenzake watatu walishtaki bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo kesi ilikuwa ni Saidi Isa na wenzake watatu dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chadema na katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo ina maana watakaoathirika na maamuzi yoyote ni washtakiwa. Sio naeleweka. Kwa sababu kama mimi sijashtakiwa na kuwaje muhanga wa hukumu ambayo sikushtakiwa nayo? Kwa maana hiyo kama kuna zuio lolote, na hiyo tuliweka kwenye public vizuri kabisa kwamba katibu mkuu asifanye shughuli za chama pamoja na bodi ya wadhamini isifanye shughuli za chama, na tuka ground vifaa vyote. Mpaka sasa hivi sisi hatuingii kwenye ofisi yoyote ya chama. Lakini kiongozi wetu wa kule Namtumbo, kiongozi wetu wa Mbeya, yeye anazuiwaje kufanya shughuli yoyote? Kwani alikuwa mshtakiwa? Sasa hapo inakuja, ndio maana tunasema mifumo yetu ya haki isifungamanishwe na masuala ya kisiasa. Sasa walioshtakiwa ni katibu mkuu na bodi ya wadhamini, wamezuiwa hao, lakini inaingia siasa. Yani watu polisi wanalazimisha kwamba kila mwanachadema haruhusiwi kufanya chochote. Tunawauliza, nyinyi hukumu mliisoma mkaielewa? Walioshtakiwa mnawafahamu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipo sawa sawa, ndio tunavipigania.
Ndio mnapigania. Bwana Gervas, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako. Muda ulikuwa mfupi lakini wenye mambo mengi na tumezungumza machache. Kama dakika sekunde 5 labda za kuzungumza na wanachadema kwenye miaka ya 33.
Tumeuanza mwaka mpya, mwaka 2026. Huu ni mwaka wa mapambano. Mapambano yanapaswa kuendelea na ajenda yetu baada ya kutoa pole kwa yaliyotokea Oktoba 29 na siku kadhaa za mbele yake, ajenda yetu namba 1 sasa hivi ni mwenyekiti wa chama.